Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 21 ya simulizi yetu Mapenzi Yananitesa. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo baada ya Judy kwenda nyumbani kwao, mama yake wa kambo alikuwa akikaribisha mgeni, na huyo mgeni alikuwa ni nani? Ni Dula ambaye ni yule mume wa kwanza wa Judith. Nini kiliendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Karibu. Judy anatuambia basi akasogea akiwa na mgeni mwingine ambaye alikuwa ni Dula, yule mwanaume ambaye alinioa mwanzoni. Tulishtuka wote, mimi pamoja na baba. Hata Joshua alishtuka pia, maana hatukutarajia ugeni hivi karibuni. Joshua alikuwa mfahamu, ndio ni tatizo. Basi baba akamuuliza mama, na huyu ni nani? Alimuuliza kwa kuonyesha kidole kwa Dula. Basi mama akatabasamu na kusema, he, tuseme umemsahau jamani. Huyu ni yule mwanaume ambaye alimuoa Judy. Nikamwangalia Joshua usoni na kumuona wazi akiwa kashikwa na hasira. Basi baba akauliza kaja kufanya nini sasa? Mama akajibu, jamani, umesahau kuwa huyu ana mtoto na Judy? Umesahau ni mume wa Judy? Hata akumpa talaka. Kisha mama akamkaribisha Dula karibu. Kisha mama akamkaribisha Dula. Karibu sana baba. Karibu sana mkwe wangu. Akakaa na kumsalimia baba. Heshima yako baba mkwe. Ila baba alikuwa kimya tu. Nadhani alikuwa akijiuliza maswali nilikuwa najiuliza mimi. Baba akamuuliza Dula, nani kakwambia uje leo? Mama akajibu, huyu kijana ndo mkwe wetu halali kwa Judy. Kila siku huwa ananisumbua kuhusu Judy na mtoto wake. Anatamani sana kumuona mwanae. Sasa nilivyosikia kuwa leo Judy anakuja, basi nikamwambia aje. Kisha mama akaniangalia mimi na kuniuliza, eti Judy, mtoto yuko wapi aonane na baba yake? Hapa sasa baba akaongea, unajua mama Peter unajipumbaza eh? Mimi nakuangalia tu ambavyo huwa unapenda kujipumbaza siku zote. Huyu kijana alikuwa wapi siku zote hadi leo hataki kumuona mtoto wake? Usifikiri watu huwa wanatoa watoto kijinga hivyo. Mama yake Judy hakuwa mke wangu, ila alibeba mimba yangu. Na kama angekuwepo ungemuuliza hapa. Nililea mimba ya Judy mwanzo mwisho mpaka alipojifungua, ila bahati mbaya tukamkosa. Sikuacha kulea mtoto. Bibi yake Judy angekuwepo angekuelezea. Nililea mtoto wangu mimi. Matumizi nilikuwa nikituma, ndio maana nilipewa na kumchukua mtoto aje kuanza shule huko. Hakuna alinikatalia kabisa, sababu mimi ni baba na nilicheza nafasi yangu. Haya, niambie, huyo kijana kacheza nafasi gani kama baba? Nataka kutuletea maigizo hapa. Eti unakuja kuona mtoto baada ya kusikia mimi nataka kumuona mwanangu Judy. Ndio na wewe ukaamua kumleta mtu wako kwa mchongo hapa, si ndio? Mimi sikuwahi kufahamu kabisa kama baba huwa anaongea kiasi hiki. Ni leo ndo nimemfahamu baba yangu. Sikujua kabisa. Baba akaendelea kuongea. Alafu tunaniambia kuwa yeye ndio mume halali wa Judy. Mume ambaye baba mzazi wa Judy sijawahi hata kukula posa yake. Simtambui hata posa itolewa lini. Sitambui hata harusi ilifanyika lini, zaidi ya kuambiwa tu kuwa Judy anaishi na mwanaume sijui kaolewa. Kwa kifupi simtambui huyo mwanaume. Simtambui kabisa. Leo ni siku yangu ya kuongea na binti yangu. Usinivuruge mama Peter. Tafadhali. Nipo na amani sana leo. Sitaki mvurugano kwenye akili yangu. Bado nilikuwa namshangaa baba, yani kimya kilitawala humu ndani. Dula akasimama na kusema, we mzee ndio unasema unitambui mimi wakati nimezaa na binti yako? Sawa, nakubaliana na hoja zako, ila mimi nilikuja hapa kihalali kabisa. Tena mimi hata sikutaka kumuoa huyo binti yako, nililazimishwa tu, na hata sikumpenda, ila nilimkubali sababu niliambiwa kuwa ni bikra. Tuachane na hiyo, ila yule mtoto ni damu yangu na mtamleta wenyewe kwenye mikono yangu, labda mimi sio Dula. Basi Dula akaanza kuelekea nje. Mama akainuka pia, na mama akawa akimzuia kutoka. Mama akainuka pia na kumzuia kutoka nje. Ila baadaye wakatoka wote. Hapa ndani tulibaki pamoja na baba na Joshua ambaye alisema, naomba mnisamee sana tena sana. Kwa kweli leo nimemwona Judy hadi nimepata imani. Kweli binti yangu alikuwa akiteseka sana hapa. Sikujua kama Judy ana mwili wa unene kabisa yani. Maana hapa alikuwa amekaukiana kama kuni. Ila ona leo Binti yangu kaja kanawiri, kapendeza, nuru inaonekana kwenye sura yake, alafu naletewa habari za kijinga. Nimechukia sana. Naomba mnisamehe sana. Haswa naomba msamaha kwako binti yangu Judy. Nadhani sikuwa baba mwema kwako. Nilikuwa nipo makini na kazi zangu tu ili muweze kula na kufurahi. Kumbe binti yangu ulikuwa ukiteseka hivi. Hii kitu kimefanya nimuondoe hata Linda hapa. Ni vyema akae karibu na mama yake. Niwe natuma tu pesa ya matumizi kuliko kuja kuishi hapa na shetani. Ah. Hata sijui kwa nini nilimuoa mwanamke mjinga kiasi hiki. Nadhani sasa baba alishatambua tabia za huyu mama. Ingawa akachelewa kutambua, ila angalau ametambua kuwa mke wake ni mwanamke wa aina gani. Basi Joshua akamwambia, sawa, tumekuelewa babangu. Mimi nikaona vyema nitimize ahadi yako ya kumuona Judy, ndio maana nikamleta. Ila mzee wangu, itakuwa vyema kama ukituruhusu sisi kuondoka. Tutaongea mengi tukiwa tunaenda huko kijijini. Ama unasemaje mzee? Ni sawa, ila sitaki kuongea mengi hapa, maana yule mwanamke simwamini. Nitawaambia siku ya kwenda kijijini na siku ya kwenda kwa mamake mdogo kwa ajili ya kukamilisha ile swala la posa. Akasema sawa mzee wangu, nashukuru sana kwa kunielewa. Akamwambia hamna tatizo. Tukasimama pale, baba naye akasimama kwa ajili ya kutusindikiza. Tukatoka nje na kumkuta mama akiwa nje, ila alikuwa amenuna sana. Basi baba akasema nyie nendeni tu, huyu niachieni mwenyewe. Basi mimi na Joshua tukapanda gari tukaondoka. Tukiwa ndani ya gari nikamwambia Joshua, sikuwahi kujua kama babangu anaongea kiasi hiki. Joshua akasema ukiona bubu kaongea ujue ameshachoka. Babako amechoshwa na vituko vya mama yako wa kambo. Amechelewa tu kujua uovu wa yule mwanamke, ila sasa ameshaelewa. Nikasema nashukuru kama kaelewa, maana mimi niliteseka sana. Akaniambia pole sana mke wangu. Mpenzi msikilizaji, nilitabasamu maana huwa najihisi raha sana kuitwa mke wangu na huyu Joshua. Nimempenda sana huyu kaka. Basi tulipoingia ndani nikashtuka sana kusikia sauti ya mtoto wangu Dani. Alikuwa analia sana. Hata Joshua naye alishtuka sana. Basi tukashtuka na kwa haraka tukafata sauti ya mtoto. Jamani, tulimkuta Halima amemshika mtoto, anamchapa vibaya sana. Nilitokwa na machozi nikamkimbilia mwanangu na kumkumbatia. Joshua akamuuliza Halima, kwani umemchapa huyu mtoto? Halima akajibu kajinyea, akajipakaza mavi. Unadhani mimi kushika mavi yake hapa? Nilijihisi vibaya sana. Mwanangu ni mdogo. Ingawa na mdogo wake, ila ni mdogo sana. Huyu mtoto mwenye mwaka ni wa kumchapa kweli akijinyea? Nilijikuta nikilia huku nimemkumbatia mwanangu. Ila muda kidogo nilishangaa kuona Joshua akitoa mkanda wa suruali yake na kuanza kumchapa nao Halima. Sikutaka kuangalia zaidi. Nilimbeba mwanangu na kwenda naye ndani. Huku nikisikia sauti ya Halima, ananiua huku, nakufa jamani, nakufa leo. Nilipishana tu na Angelina akitoka ndani kwa haraka haraka na kwenda sauti ya Halima inapotokea. Sikujali kwa sababu mwanangu aliumia zaidi. Nilimsafisha mwanangu, hata sikujali sauti za nje, maana nilikuwa naona kama makelele tu masikioni mwangu. Nikambeba mwanangu mgongoni kwa ajili ya kumbembeleza. Yaani leo tu alikuwa hadi na alama za fimbo. Mwanangu mdogo alikuwa amelala. Muda kidogo mlango ukafunguliwa na akaingia Sara huku akihema na kuniuliza kwani kuna nini? Kuna nini Judy? Mimi nikamuuliza kwani ulienda wapi? Akasema Halima alinituma sokoni. Kitu gani kimetokea? Kuna ugomvi mkubwa sana nje. Kaka hataki kuelewa, naomba ukamtulize tafadhali Judy, kaka atamuua Halima. Ikabidi tu nitoke nje. Maana mimi hata sikujali kuhusu huyo Halima kabisa, zaidi ya mtoto wangu. Kwa wakati huo tulipofika nje nilishtuka sana, kwani Halima alikuwa yuko chini hajitambui. Angelina akamwambia kaka yake, unaona sasa umeua Joshua. Joshua hakujali kabisa na kuingia ndani, hata sijui alienda kufanya nini. Ila Angelina alimsogelea na kuniambia, yote hayo umesababisha wewe, mjalana mkubwa wewe. Kisha akataka kunizaba kibao, ila mkono wake ulishikwa na Joshua kabla hujafika kwenye shavu langu. Na mpenzi msikilizaji, tuzidi kuombeana dua ili niwe vizuri, niwe na afya Afya yangu imarike niweze kukuletea mwendelezo wa simulizi hii, ila usitoke hapo. Kikubwa wewe fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila notification. Usisahau kuacha comment yako hapo, basi acha hata like jamani. 0743217523 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Basi akataka kunizaba kibao, ila mkono wake ukashikwa na Joshua. Kabla haujafika kwenye shavu langu, hata siku hiyo Joshua alitoka muda gani ndani na kuja pale nje. Basi Joshua akamwambia dada yake Angela, hutokaa kama umjeruhi mwanamke wakati mimi nipo. Hilo sahau kabisa kwenye maisha yako. Kabla ya kumjeruhi Judy, hakikisha kwanza umenijeruhi mimi. Angelina alichukia sana na kusema, umeona sasa, umeona sasa umemuua Halima. Huyu hajafa. Na hata angekufa wala nisingejilaumu na chochote kile. Unaona alivyomtenda huyu mtoto? Mnamchukia mama yake sawa, hadi mtoto asokuwa na hatia. Mnamchukia mtoto mdogo ambaye hata bado hajaelewa anachokitenda. Hebu angalia miguu ya huyu mtoto. Ni kweli mwanangu alikuwa na alama za fimbo hadi miguuni. Basi nikamfungua toka mgongoni na kumuonyesha mgongo wa mwanangu na kwenye mapaja ambapo alama za fimbo zilitembea na kuvilia damu na hata sehemu zingine zilianza kuchanika. Hata mimi mwanzoni sikumuona vizuri mwanangu. Hapa ndipo nilipoona majeraha aliyopata mtoto. Sara alisogea akisikitika sana. Basi Joshua akamuuliza, na wewe ulienda wapi na kumwachia shetani mtoto? Akasema Halima alinituma sokoni. Akaambia, kwa hiyo ulienda sokoni? Umeona mtoto alivyofanywa eh? Umeona vizuri mtoto alivyofanywa? Kaumizwa sana. Na wewe Angela unayemtetea huyo shetani, umemwona mtoto angekuwa kwako ungefurahi? Angelina alikaa kimya kwa muda huu, hakujibu chochote kile. Basi nikamnyonyoa mwanangu na kwenda naye ndani, ambapo Sara alinifuata kwa nyuma. Tuliingia chumbani pamoja na Sara na aliniomba sana msamaha kwa kilichotokea. Akaambia, naomba unisamehe dada Judy. Hata sikujua kama ni ingekuwa hivi. Sikujua kabisa, sikufikiria kama anaweza kumpiga mtoto kiasi hiki. Mimi nilikuwa kimya tu nikimwangalia mwanangu. Machozi yalinitoka kiukweli. Hata kama mimi nimepitia maisha ya shida, maisha ya kukataliwa na manyanyaso, ila sipendi mwanangu apitie maisha haya pia. Najua maumivu yake. Mwanangu bado ni mdogo sana, ila ni wa kuumizwa hivi. Nilikuwa naumia sana. Basi Sara akaniambia, Judy, kama hutojali, kuna majani nitaenda kuyachuma ili muogeshe mtoto, atapona kabisa. Nikamwambia sawa, kayachume tu. Basi Sara akatoka chumbani na kuondoka. Mimi nilibaki kumwangalia tu mwanangu. Muda kidogo akaingia Joshua na kusema inabidi mtoto tumpeleke hospitali akapate huduma ya kwanza. Nikamwambia Sara kuna majani, akasema mtoto anaweza kuogeshwa nayo na atakuwa sawa. Joshua akaniambia hizo njia za Kiswahili mimi siziamini kabisa, naomba tumpeleke mtoto hospitali. Yaani huyu Halima ni mpuuzi kweli kweli. Tena namsubiri mama arudi ili huyu Halima huyu atoke kabisa kwenye himaya yetu. Mimi simpendi, namchukia. Basi Sara aliporudi, Joshua alimuomba akae na mtoto kidogo, kisha mimi na yeye tukatoka nje kuelekea hospitali. Hata sikutaka kujali kabisa kuhusu Halima. Nilikuwa namwaza tu mwanangu. Tulipofika hospitali na mtoto nilihudumiwa na wengi wakatupa ushauri kuwa twende polisi kutoa taarifa. Ila Joshua akasema kipigo tulichompa yule utaenda kumfukuza na kazi. Basi ni polisi tosha. Basi tulimaliza na kupanda kwenye gari kurudi nyumbani. Tukiwa ndani ya gari Joshua akaniambia, nilipanga kuwa tunapoenda kijijini basi watoto tutawaacha hapa mjini. Ila kwa sasa nimekosa imani kabisa, watoto tutaenda nao. Tutaongea na Sara ili tuwe naye pamoja na atatusaidia katika kulea watoto wetu. Yaani Joshua alikuwa anaonekana kuwa na uchungu sana na watoto. Kwa kweli Joshua ni baba na nusu. Tena ni baba mwenye mfano wa kuigwa kabisa. Nilikuwa namwangalia tu huku nikitabasamu. Tulifika nyumbani na kushuka kwenye gari. Kabla ya kuingia ndani, tulishangaa maaskari wawili wakiwa wameongozana na Halima, na walimsogelea Joshua na kusema kuwa yuko chini ya ulinzi kwa kosa la kumpigia Halima. Nilishangaa sana, ila Joshua akasema tu nimwache waende naye. Hata mimi sikuweza kubaki, kwa tuliongozana wote. Ikabidi kituo cha polisi akachukuliwa maelezo ya Joshua na alitakiwa awekewe dhamana ndio aweze kutoka polisi. Basi Joshua akataka mimi nirudi nyumbani, ila nilikuwa namhurumia sana, na walimchukua na kumweka rumande. Hapa ilibidi nimfuate afande mmoja na kumuonyesha hali halisi ya mtoto. Akaniuliza kilichotokea, nikamuelezea kila kitu na kumwambia kuhusu Joshua. Nikamwambia alimpiga yule dada kwa sababu ya hasira kwa mtoto, alihitaji kumtetea mtoto. Sasa hapo akasema sasa hapo dada alikosea sana. Ingawa dada naye amekosea kwa alichokifanya, ila ni sheria, ni msumeno. Hata dada na yeye tutamfungulia mashtaka. Nilikuwa nashangaa tu. Kwa hiyo mshtaki naye anaweza kufunguliwa mashtaka na kuwa mshtakiwa. Ila huyu afande alichukua maelezo yangu yote na alielekea na mimi nyumbani, kisha Halima akakamatwa. Yaani hata sijui niseme ilikuwaje. Maana tulipoondoka tu kwenda polisi, Halima alibaki nyumbani, ila muda huu askari alimkamata Halima na kwenda naye kituo cha polisi. Mimi niliingia ndani nikaa na mawazo sana, maana hata sikujua cha kufanya, ukizingatia sijui vizuri kuhusu sheria. Ila muda kidogo nikiwa chumbani nikasikia sauti ya mama Joshua akiongea na Joshua. Basi ikabidi na mimi nitoke chumbani na kuelekea sebuleni. Kweli nilimkuta mama pamoja na Joshua. Nikamsalimia mama, ambapo alinivuta mkono na kuniweka karibu yake. Kisha akaniambia, pole sana, najua moyo wako unavyoumia. Naelewa maumivu ya mtoto. Naelewa maumivu ya mtoto. Pole sana Judy. Hata sikujua kama Halima ana roho mbaya kiasi hiko. Anataka kumfunga mwanangu. Tena anataka kumfunga kwa ujinga wake. Nimechukia sana. Pole mwanangu Judy. Nikamwambia asante sana mama. Yaani huyu mama kila neno alilokuwa akiongea alikuwa ananipa pole. Kuna muda kiukweli huwa simuelewi huyu mama, maana akibadilika huwa anabadilika vibaya mno. Basi tuliongea kidogo hapa sebleni na moja kwa moja nilienda chumbani sasa. Usiku wa leo nilikuwa pamoja na Joshua chumbani kwake, maana alihitaji kuongea na mimi. Sikuwa na mashaka na pale polisi, maana alijua utatoka tu. Ndio maana nikarudi, ndio maana nilitaka urudi nyumbani. Nikamwambia nimekuelewa, ila niliona vyema niongee kilichompata mwanangu na kuelewa pia. Sasa kuna jambo hapa. Nikauliza jambo gani? Akaambia nimewasiliana na baba yako, akasema kuwa anahitaji mahari ikatolewe kesho nyumbani kwa mamako mdogo. Hapa ndio nilikuwa nawaza tuache watoto ama tuende nao. Mimi sikuwa najibu kabisa. Basi Joshua akaendelea kuongea. Sababu Sara yupo na ameshaona aliyotokea. Sababu Sara yupo na alishaona aliyotokea leo, lazima awe makini na watoto. Kwa naomba mimi na wewe pamoja na mama twende huko. Mama akakubali kweli. Akaniambia yeye kakubali. Hana sababu ya kukataa kabisa. Mimi nishaamua kwa hawezi kunikatalia. Mimi nikafurahi kusikia hivi, maana hii ni hatua kubwa sana kwa mimi, naenda kuwa mke wa Joshua rasmi. Kulipokucha, shughuli za hapa na pale zikafanyika, ikabidi nikajiandaa kwa ajili ya kwenda eneo la tukio ambalo ni nyumbani kwa mamangu mdogo. Basi nikiwa nimeshajiandaa nikakaa sebuleni ambapo naye mama alitoka akiwa ameshajiandaa na kukaa tukimsubiri Joshua. Muda kidogo alikuja Angelina na kumwambia mama yake, mama, ina maana sasa hakuna kumtoa Halima rumande? Mama yake akaambia, ha, yaani niache kufanya mambo ya msingi nikamtoe Halima rumande? Kwa maana gani? Mama, Halima alipigwa sana jana, anahitaji matibabu. Akaambia, sikia Angela, huku tunapoenda ni sehemu ya muhimu sana. Ingewezekana hata ungeungana pamoja na sisi. Ngoja nimalize mambo yangu kwanza, ndio nitaenda kushughulika na huyo Halima. Na akirudi hapa moja kwa moja kwao, simtaki mtu mwenye roho mbaya mimi. Joshua akatoka chumbani, tukainuka na kuondoka. Tuliondoka hadi kwa mamdogo ambapo mamdogo alitukaribisha vizuri sana. Baba naye alikuwa hapa ameshafika, hata mume wa mamdogo alikuwepo ambapo alikuwa akiangalia chini kwa aibu.
Tulikaa sebleni, maongezi yakaanza, ila muda kidogo kuna hodi ilisikika ambapo mama mdogo akasema ingia, yani kumkaribisha alikuwa anagonga. Mlango ukafunguliwa na wa kwanza kuingia ni mamangu wa kambo akifuatiwa na Dula pamoja na Jimmy. Kwa kweli sikuelewa kabisa walikuwa na maana gani kwa sasa. Naam, mpenzi msikilizaji, naomba mimi na wewe tukutane katika sehemu inayofuata. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa simulizi hii, utakuwa nami.